Kipekee kabisa na kwa umahususi wa kongamano letu la leo, nimtambue makamu rais wa chuo chetu, mwanadada mahiri, shupavu, asiyekata tamaa, anayeonyesha jinsi gani mabinti wote anayeonyesha jinsi ambavyo mabinti mlioko kwenye chuo hiki cha kumbukumbu cha Mwalimu Nyerere mnajitambua, mnajua nyinyi ni akina nani na mmekuja hapa kufanya nini. Hongereni sana. Na nimesema asiyekata tamaa kwa sababu alinitafuta kweli kweli kuweza kuhudhuria leo, na kila dakika alikuwa anatuma message, ujumbe, message, ujumbe, anapiga simu. Sasa sema huko Mwalimu Nyerere kuna nini hasa? Lakini kumbe jambo lipo na kweli mmefana, mmejaa humo ndani, mnapendeza. Hongereni sana na nawashukuru sana kwa kunialika. Lakini nitambue uwepo wa viongozi wengine wote wa serikali ya wanafunzi wa chuo chetu kwa itifaki ambayo mlitambuliwa nayo. Nitambue kipekee kabisa wanafunzi wa chuo hiki mlioweza kuhudhuria hapa, hususan mabinti. Mabinti oye! Mabinti hai! Mambo vipi? Habari za leo? Mbona hamnipi shikamoo yangu? Marahaba. Alisema MC hapa kuna watoto 2000 huko. Si mko wa kutosha watoto 2000? Sawa. Sasa leo ndugu zangu, nimesimama hapa sio tu kama mgeni rasmi wa shughuli yenu hii, lakini nimesimama kama msichana mwenzenu, dada mwenzenu, binti mwenzenu, mwanamke mwenzenu ambaye aliwahi kukaa darasani kama ninyi mnavyokaa hivi sasa. Binti ambaye akaota ndoto kubwa, na katika kuota zile ndoto akaogopa mara nyingi, lakini aliamua kuto kukata. Aliamua nini? Kuto kukata. Leo nataka nizungumze ukweli. Maendeleo ya mwanamke hayaanzi na sera peke yake. Yanaanza na nini? Ndoto. Lakini ndoto peke yake haitoshi. Wanasema ndoto bila ujasiri ni kama simu bila chaji. Wangapi wana simu mwanani? Wote mna simu, nyosheni simu zenu juu nizione. Wengine wako Snapchat, Instagram, TikTok eh? Yaani simu bila chaji ina manufaa gani? Sinakuwa ipo tu, haifanyi kazi yoyote. Na ukitaka kijana wa enzi hizi achanganyikiwe, simu yake ikose chaji, yaani anakuwa ni mwewe kuliko hata anapokosa darasa. Yaani anachanganyikiwa kweli kweli. Ndio maana siku hizi hata ukiingia kwenye SGR kule unakutana na nini? Sehemu ya kuchaji simu. Kwa maana teknolojia imepamba moto na nyinyi ndio mna engage sana na masuala ya teknolojia. Kwa hiyo tunasema ndoto peke yake haitoshi. Mfano wake unaweza kuwa kama kuwa na simu isiyokuwa na chaji. Maana yake ile simu haina manufaa yoyote, haina kazi yoyote. Wasichana wenzangu, mabinti wa Mwalimu Nyerere, kuna kitu lazima tukikubali. Hakuna mtu atakayekuja kukuomba kwa mfano uongoze. Hakuna mtu atakayekuja kukwambia sasa ni zamu yako. Huu uamuzi ni lazima ujisimamie wewe mwenyewe. Ni sawasawa na ule usemi unaosema unaweza kupeleka punda wapi?
Kwenye mto, lakini huwezi kumlazimisha kuyanywa yale maji. Kwa hiyo mnaweza mkapewa mazingira yote, lakini usipofanya maamuzi binafsi, uamuzi wa kujikwamua kwenye maisha yako na kujitoa kwenye hatua uliopo na kwenda kwenye hatua nyingine, basi ni kazi bure. Kwa hiyo katika lolote unalolipanga kwenye maisha yako, lazima utambue una wajibu wa kujisimamia wewe mwenyewe. Na katika kujisimamia, ili uweze kujipima, tunasema ndoto zako hazipasi kuwa ndoto ndogo kwa sababu tu pengine wewe ni mwanamke, au ndoto yako haipasi kuwa ndogo kwa sababu tu wewe umetoka kijijini. Wangapi wametoka nje ya Dar es Salaam muda? Wanyoshe mikono juu wote, mjipigie makofi. Wenzenu wako milimani, nyie mko kando kando ya bahari. Hongereni na karibuni sana Dar es Salaam. Au wengine wanasema siwezi kuota ndoto kubwa kwa sababu mimi sina connection. Au sababu ambayo mimi naona wengi ndio wanakuwa nayo hii, wanasema siwezi kuota ndoto kubwa kwa sababu naogopa kushindwa. Yaani mtu anaogopa kushindwa zaidi ambavyo anaweza kukipa heshima ndoto, kuota ndoto kubwa. Kama upo chuo kikuu leo hii, tayari tunasema una kitu ambacho mamilioni hawana, na kitu hicho ni nafasi. Lakini nafasi hiyo inahitaji kuchukuliwa kwa makusudi. Na hapa ndipo nataka tuzungumze pia kuhusu fursa. Leo tunaishi kwenye kipindi ambacho serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefungua milango mingi sana kwa vijana na wanawake. Serikali inasema wazi, wanawake na vijana sio watazamaji wa maendeleo, ni washirika wakuu wa maendeleo. Na katika kulithibitisha hili, kuna Wizara ya Maendeleo ya Wanawake, na mwaka uliopita kwenye serikali imeunda wizara mpya ya maendeleo ya nani? Vijana. Na ndio maana tunaona kuna vipaumbele mbalimbali vya kisera, 10% ya halmashauri kwa vijana na wanawake, programu mbalimbali za ujasiriamali na ajira, fursa za mafunzo, ubunifu, tehama, biashara ndogo za kati na kubwa. Lakini zaidi ni msisitizo mkubwa wa ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na maamuzi. Lakini ukweli mchungu ni huu: fursa hazisaidii kama hujajiandaa. Fursa ni kama basi, ikija na hukupanga linafanya nini? Linakuacha. Ndio maana nasema msichana wa leo lazima awe na vitu vitatu vya msingi. Kwanza, lazima awe na ndoto iliyo wazi. Yaani ukilala ukiamka, lazima uwe una kitu ambacho unatamani sana kukifanikisha kwenye maisha yako. Nina imani wengi ndoto yenu mliokuwa mnasoma pengine primary na sekondari ilikuwa ni kwenda wapi? Chuo kikuu. Kweli si kweli? Na leo hii Mwenyezi Mungu amewasaidia mmefikisha hiyo ndoto. Au wengine mmekuwa na ndoto kubwa ya kuwa mfanyabiashara, mwanauchumi, daktari, mjasiriamali na kadhalika. Na ukajua kabisa ili uweze kufanikiwa kwenye hiyo ndoto ni lazima usome na ufike chuo kikuu. Kwa hiyo mlianza na kuwa na ndoto ambayo iko wazi.
Lakini la pili ambalo mimi naliona ndio la muhimu hususan kwenye dunia ya sasa hivi ni kuwa na maarifa na ujuzi. Maarifa na ujuzi itasaidia ile ndoto kuwa kweli. Kama una ndoto ya kufanya biashara, ni lazima ile biashara ili uweze kuimudu, kuifanya kwa ufanisi, uwe na ujuzi. Ili uweze kuwa mkulima bora, mkulima wa kisasa, ni lazima upate taarifa zitakazojenga maarifa na kukusaidia wewe kufanya kilimo ambacho kina nini? Kina tija. Kwa hiyo jambo la pili ambalo ni la msingi, ni lazima tujidhatiti na kuwa na maarifa na ujuzi. Na hivi sasa tuna bahati kubwa kwamba tuna vyuo nchi nzima, lakini tuna vyuo vya ufundi. Kuna watu wengi wanajifunza masuala mengi kupitia mitandao ya kijamii. Wangapi hapa wanatumia mitandao ya kijamii kujifunza? Wanyoshe mkono. Wote? Sasa hili ndio kosa lingine. Usimsemee mwenzako, unajuaje cha moyoni mwake? Jisemee mwenyewe. Wangapi humu wanatumia mitandao ya kijamii kujiendeleza, kujifunza, kujiongeza? Tunyoshe mkono. Katika kipindi ambacho sisi kama vijana tuna bahati kubwa ni kuishi kwenye dunia ambayo taarifa ipo, taarifa zipo, watu wanapenda kushare, kusema wamefanikiwa kufanya kitu hichi kwa njia hizi. Mtu anafanya makeup. Nimekutana na wadada wengi wanafanya biashara za makeup, za nywele na wamesoma mpaka chuo kikuu. Lakini ukiwauliza wamesoma wengine accounts, wengine wamesoma finance, wamesoma uongozi, lakini wamejiongeza kwa kujifunza kupitia mitandao ya kijamii kama TikTok, kama YouTube, na hivi sasa wameweza kusimamisha biashara smart, sio kama biashara zilizokuwa zinasimamishwa enzi hizo. Yaani leo hii msomi akisimamisha biashara hata kama ni ya kufanya makeup, unaona kabisa utofauti mkubwa. Kwa hiyo ukiwa na ndoto iliyo wazi, lazima hiyo ndoto uipe nguvu kwa kuwa na maarifa na ujuzi. Lakini la tatu ambalo ni la msingi, na pengine hili ndio gumu kuliko yote, ni ujasiri wa kujaribu. Ujasiri wa kufanyaje? Wa kufanyaje? Wa kujaribu. Kuna wengi ambao pengine walipokuwa sekondari walikuwa wanaitwa unga wa ngano. Sijui kama nyinyi mlikuwa mnaita wenzenu unga wa ngano. Wapo unga wa ngano eh? Yaani yule bwana anajifanya kila kitu atafanya yeye, mjuaji yeye. Lakini wale unga wa ngano kwenye maisha ndio wanatoboaga. Kweli si kweli? Kwa sababu alitumia fursa na nafasi aliyokuwa nayo shuleni au kwenye mazingira aliyokuwa nayo kuthubutu kufanya mambo mbalimbali. Na katika ujasiri huo wa kufanya mambo mbalimbali, licha ya watu kumsema, kumkebei, kumwita unga wa ngano, maana sifa unga wa ngano haikuwa sifa nzuri sana. Unaonekana wewe ndio una kiherehere. Yaani wewe unajikuta nani? Kwa hiyo sisi tulipotulia hapa, sisi sio watu wa maana, wewe ndio wa maana zaidi. Uongozi unataka wewe. Sijui kuuza vitumbua shule unataka wewe. Kila kitu unataka wewe. Lakini ile ilikuwa ni sehemu ya yeye kujijengea ujasiri na kuweza kuthubutu kufanya mambo kwenye maisha yake. Na sikwambie mtu, ujasiri pia unajengwa kwa kufanya matendo madogo madogo. Ni ngumu kuwa na ujasiri wa kufanya vitu vikubwa kama hujaanza na kufanya vitu vidogo. Nitatoa mfano mmoja. Nilipokuwa nasoma sekondari, yaani sasa hivi mimi hapa nimekuwa kuwa, yani najiona giant. Lakini nilipokuwa sekondari nilikuwa na kamwili kadogo dogo, pengine kama nani hapo, kama yule kule amevaa hijabu hivi na pinki. Yaani nilikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona kama katoto. Lakini ikatokea fursa Ya kugombea nafasi ya dada mkuu msaidizi. Nikasema ngoja nijaribu, pengine lolote linaweza likatokea. Na kweli nikajaribu, nikavaa ujasiri, nikaenda huko kwenye vyuo wanaita Dean of Students, kule wanaita matron, patron. Nikaenda kwa matron wetu, nikamwambia naomba fomu nijaze na mimi niingie kwenye mchakato. Ingawa kule hakunaga wajumbe, wajumbe wetu ni shule nzima ya wanafunzi. Lakini nikasema niingie na mimi kwenye huu mchakato, alafu tutajua mbele kwa mbele itakuwaje. Lakini Mungu akajalia, nilipokuwa naenda kujinadi kwenye madarasa, sababu bwana ushapita, ushapita, ushapita. Wakati wa kufanya kujinadi sasa ni siku ya mwisho wa kampeni. Nimekaa mbele ya umati wa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Jamani, mimi ndio Jokate Urban Mwegelo, naomba kuja hapa kwenu niwe kiongozi wenu kwa nafasi ya dada mkuu msaidizi. Nikamwaga sera, hata sijamaliza, ushapita, ushapita. Hey, nikasema kumbe hizi vitu zinawezekana eh? Nilipokuwa naanza nilikuwa naona kama ndoto, lakini nilivaa ujasiri. Na sometimes pia ule ujasiri ili uweze kuvaa lazima pia uwe na marafiki sahihi ambao watakuwepo kukutia moyo na kukuambia unaweza. Mimi nakumbuka makamu wa rais, sababu ndio mwenyeji wetu hapa na msaidizi wa Dean of Students. Kipindi kile naenda kugombea hiyo nafasi, nilienda na rafiki yangu nikamwambia wewe utagombea nafasi ya assistant head boy, kwa maana kaka mkuu msaidizi, mimi dada mkuu msaidizi. Tukakaa pale tukajidanganya, tukajipa moyo, tukaenda safari tupige kampeni. Kwa hiyo kwenye safari pia watu wanaweza kusaidia kupata nini? Ujasiri wa kuendea ndoto ulizokuwa nazo. Kwa hiyo watu pia wanaotuzunguka ni muhimu tukawachuja na kuwakagua. Watu ni msaada ama ni mzigo? Wanatujenga ama wanatubomoa? Wanatusaidia kufika kwenye maono yetu? Hilo ni la msingi pia kuzingatia hasa mnapokuwa hapa shuleni. Na mimi niwape tu kitu kingine. Niliingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka mmoja baada ya kushiriki mashindano ya ulimwengu. Sasa unajua ukishapata exposure watu wanakujua, yani watu wanafikiri ukija chuo utakuwa kiburi. Sasa nini maana ya haya yote? Maana yangu kuu, usisome ili upite mtihani tu. Soma ili utatue tatizo. Matatizo, changamoto ni fursa. Na nyinyi mmekuja chuoni hapa kutafiti. Sasa lazima mjiulize, jamii yangu ina shida gani? Ni suluhisho gani ninaweza kuleta kama mwanamke, kama mwanaume? Lakini lazima mtambue kuwa kusoma kwenu hapa sio mwisho wa safari. Hiki ni kituo cha maandalizi. Na naomba niseme hili kwa upendo, lakini kwa ukweli. Hakuna kitu kinachochelewesha maendeleo ya msichana kama kutokujua hapa chuoni ni kituo cha maandalizi. Na kwa sababu najua kwamba hapa chuoni ni kituo cha maandalizi, ni imani yangu utaondokana na ile hofu ya watu watasemaje. Kama mlikuwa hamjui, kama mlikuwa mnajua, naomba nirudie. Watu watasema ukikaa kimya, watasema hata ukifanikiwa. Kwa hiyo ni bora uchague wazungumze ukiwa njiani kuelekea kwenye ndoto zako. Mko chuoni, hiki ni kituo cha maandalizi. Muda mnaotumia hapa ni mfupi Ukilinganishwa na muda mtakaotumia nje ya nini? Ya chuo. Tumieni vizuri nafasi hii. Kama kuna fursa za uongozi, zipambanieni. Kama kuna makongamano kama haya, hata kama wewe ukisemeka kwamba ndio mwana makongamano bora zaidi kuliko wengine, ni sifa nayo hiyo njema. Kwa sababu kupitia kongamano kama haya, si ndio unakutana na wenzako, si ndio? Na kuna, mimi naamini hakuna mtu ataondoka vile alivyoingia. Kuna madini hapa umeyapata ambayo yatakusaidia wewe kwenye maisha yako hapa chuoni, lakini zaidi ukijiandaa na maisha nje ya chuo. Kwa hiyo tuondokane na hofu ya watu watasemaje, na hususan hapa chuo. Wewe jua umekuja hapa kuendelea kujitengeneza, na katika safari ya kujitengeneza hakuna kumwangalia mwenzako anafanya nini. Wapo wengine hapa wakimaliza chuo tayari kuna wazazi wameshawatengenezea maisha, kweli si kweli? Wapo wengine wametumwa, tunasema wametumwa na kijiji, yaani nyumbani wewe ndio wa kwanza kufika level ya chuo kikuu, kweli si kweli? Wengine sio tu kwenye familia, unaweza kukuta kwenye vijiji pale vinapozunguka wewe ndio wa kwanza kusoma chuo cha Mwalimu Nyerere, kweli si kweli? Sasa ukiishi chuo kwa kudhani mnalingana, utakuwa hujitendei haki, utakuwa unafanya nini? Unajikosea. Kwa hiyo wewe ukisikia, hasa mabinti, kuna kongamano, sijui kuna semina, kuna mafunzo, yakimbilie hayo haraka sana, as long as yanaendana na ndoto ambayo unayo. Ukijua kila mmoja wetu yuko hapa chuoni anajua huko aliko toka, na sasa ni kipindi cha kuendelea kujitengeneza ili uweze kutambua huko unakotaka kuelekea. Kesho yetu inaandaliwa leo. Huko nyuma walikuwa wanasema kanzu ya Ijumaa inaandaliwa lini? Kanzu ya Ijumaa inaandaliwa? Jamani, hizi maji soda vipo tu, itikieni. Jamani, mbona wanafunzi hamjazoea kwamba maji soda? Maji na soda vipo? Sasa naanza kupata wasiwasi, mkuta mnadanganyika na maji na soda na chipsi, iPhone 17. Msiyumbishwe na haya mambo madogo madogo. Kaeni kwenye focus, kaeni kwenye mstari. Maana naona hapa maji yameanza kupitishwa. Inaweza kaja pilau hapa watu wakatoka madirishani wakaifuata pilau. Kwa hiyo tumieni muda huu kuendelea kuitengeneza kesho yenu. Wengine mnasoma hapa kwa mkopo, si ndio? Ndio, sio? Kwa hiyo kila sekunde mnayoitumia kwenye hii shule lazima iwe na tija. Tumeelewana eh? Na ukiweza kutumia kila sekunde kwa tija, itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kutumia muda wako vizuri na kuweza kusonga mbele. Na mimi nasema hili la muda ni jambo serious, hususan kwetu sisi mabinti. Mabinti tukija chuo tunang'aa, yani zile boom zile, tunatafuta sabuni zile nzuri, tunasuka vizuri, tunavaa vizuri, tuna nini? Tunang'aa, tunapendeza. Humu humu watu ndo wanapata wachumba, watu ndo wanaachwa.
Wengine wakiachwa wanalia, wanakaa kwenye vituo vya afya vya chuo, wanasahau masomo mwezi mzima. Jamani, hatupangiani, hatufanye nini? Hatupangiani. Nimesema hapo kwa sababu ni mfano halisi. Kuna mdada alikuwa ni kipanga form 6 huko sekondari, kaja chuo akayumba kwa sababu ya mapenzi, mahusiano, na anasema mpaka akashuka viwango vyake vile vya ufaulu. Sasa sehemu ya kutumia muda vizuri na kujitambua ni kujua kwanza kwamba hapa umekuja kusoma, hayo mengine yapo tu. Na ni rahisi kusema kuliko kuishi, lakini lazima tukumbushane kwamba tuko shuleni. Hizo pressure za mahusiano zipo, ni sehemu ya maisha yetu, ni nature yetu, lakini tuzingatie sababu zetu za msingi za kuwa kwenye chuo hiki. Ukiona kuna jambo lolote linataka kukutoa kwenye reli, ni bora hata ukamtafuta Mungu wako akakusaidia, akakupa nguvu na ujasiri uweze kurudi kwenye mstari. Na kumbe ujasiri sio tu kwenye mambo ya ndoto, hata kwenye maamuzi ya kwenye mahusiano lazima sometimes uwe na ujasiri wa kuachana na mahusiano ambayo hayana manufaa kwako wewe na kesho yako na ndoto ulizojiwekea. Hata kwa wanaume wengine wanamaliza gumu kwa wanawake badala ya kununua material. Sasa wanasema tuwalazimishi kupanga ni kuchagua. Kimsingi mimi ujumbe wangu leo ni kuendelea kuasisitiza kwamba nafasi mlioipata kuwa chuoni kipindi hiki, wakati huu, ni nafasi ambayo wengine hawajapata, lakini wewe umeipata. Na wengine hapa mmekiri kuna sehemu mlizotoka, pengine nyinyi ndio wa kwanza kufika level ya chuo kikuu. Kwa hiyo tumieni hii nafasi na ipeni heshima inayostahili, kwa sababu ni rahisi pia kuichukulia poa, ukaona ni siku nyingine, nimefaulu si hivyo, lakini usiichukulie poa wala usiichukulie kirahisi. Jua kwamba Mungu ameamua uwe hapa kipindi hiki, tumia hii nafasi vizuri, soma kwa bidii, shirikiana na wenzako, kwa sababu humu unaweza kusema huyu rais au huyu ni rais tu wa wanafunzi wa chuo chetu, ishi naye vizuri, anaweza kuja kuwa waziri mkuu baadaye. Semeni amen jamani, ndio baraka hizo.